Hello, hello, mambo vipi? Naitwa Nick Maker. Kwanza kabla ya yote, kabla sijaenda mbali sana, kama umesha subscribe channel yangu ya, nahitaji kwanza nikuonyeshe kazi ambayo leo naenda kuonyesha hapa ya, ambayo ni hapa. Ni gospel, ni gospel.
Mdogo mdogo tunasonga na Yesu, haturudi nyuma tukatishi tamaa. Mdogo mdogo tunasonga na Yesu, haturudi nyuma tukatishi tamaa. Mdogo mdogo tunasonga na Yesu, haturudi nyuma tukatishi tamaa. Mdogo mdogo tunasonga na Yesu, haturudi nyuma tukatishi tamaa.
Alikuwepo kijana mmoja, jina lake ni Yusufu. Alishindana na majaribu akatoka salama. Alikuwepo baba mmoja, jina lake ni Ayubu. Alishindana na majaribu akatoka salama. Walikuwepo vijana wawili, Paulo na Sila, walishindana na majaribu. Maana Bwana yu pamoja nasi.
Mdogo mdogo tunasonga na Yesu,
Ya. Kitu ambacho nahitaji kuonyesha hapa ni jinsi nilivyo mix, beat yangu na jinsi nilivyo mix vocal zangu pia. Lakini nimeamua nianze leo na vocal. Ya, kama unavyosikia vocal ni hizi hapa.
Mdogo mdogo tunasonga na Yesu, haturudi nyuma tukatishi tamaa. Mdogo mdogo tunasonga na Yesu, haturudi nyuma tukatishi tamaa. Mdogo mdogo tunasonga na Yesu, haturudi nyuma tukatishi tamaa.
Ya, mimi nimetumia mic cheap sana, PM800. Nimetumia pia sound card cheap ambayo sio ya gharama sana, ambayo sio ya uwezo mkubwa sana. But unavomix usiweke vitu vingi, angalia tu vitu vichache ambavyo utavi apply kulingana na vocal ilivyo yenyewe. Sasa pia nitawazima effect. Ya, kuna njia za kuzima effect nyingi kwa kuwa si, yani somo langu sio kwa upcoming kabisa, wale ambao ndo wanaanza. Ni somo ambao ni kwa wale ambao tayari wanaelewa kidogo. Nitazima effect zote. Yani effect ambazo ziko kwenye track moja moja na I mean.
Haturudi nyuma, tukatishi tamaa. Mdogo mdogo tuna
Okay, takuja kuzima pia effect zangu za huku.
Haturudi nyuma, tukatishi tamaa. Mdogo mdogo tunasonga na Yesu we. Haturudi nyuma, tukatishi tamaa. Mdogo mdogo tunasonga na Yesu we.
Hivi ndio ilikuwa ina sound before effect yoyote. Na baadaye kitu cha kwanza nafikiri nilichokiweka ni nilianza mimi na reverb kabisa. Unajua reverb ndio kitu muhimu sana kwenye vocal. Reverb nimetumia hapa Valhalla ya Valhalla reverb hii. Hii nimetumia preset ambayo imeandikwa SP White Red Vocal. Nikapunguza hapa reverb yangu inatakiwa iweje. Ukihitaji kujua jinsi ya kuseti reverb vizuri, kuna tutorial nitaandaa kwa ajili yako, so subscribe tu. Then nikaweka ping pong delay.
Haturudi nyuma, tukatishi tamaa. Mdogo mdogo tunasonga na Yesu we.
Hii ping pong delay niliweka preset ambayo inaitwa vocal delay, but nika balance hapa kwenye vocal yangu kama unavyoona limeandikwa 600. But hii nimebalance kutokana na tempo, lakini pia kama unahitaji kujua jinsi ya kuseti delay kiurahisi kwa tempo na kupiga hesabu kupitia tempo, unaweza ukasubscribe kwenye tutorial zijazo. Pia unaweza ukacomment, nikaangalia wangapi wamecomment wanahitaji kujua hiki kitu, nikatengeneza tutorial. Tatu nimeweka hii hapa PGTech EQ, yani nimeboost high frequency, nimeboost ya kiasi kikubwa kabisa kwa sababu nimetumia mic cheap, yani mic ambayo haina uwezo wa kurekodi vizuri. Yani kama umetumia mic ambayo ni haina uwezo mkubwa na pia sound card umetumia ujanja ujanja, sio sound card ya nzuri kabisa zile za kupendeza, ya unaweza ukaitumia hii. Hii hapa inasaidia kidogo kutengeneza vocal isikike kama ni quality fulani hivi themes ya
Haturudi nyuma, tukatishi tamaa.
Like that, kama unavyoona hivi ni kumix. Hii ni njia rahisi sana katika kumix vocal ambazo ni yani ni shindikana, zile ambazo zina sound vibaya, sio vocal professional. Chumba kibovu unakuta sometime yani vitu ambavyo unavitumia ni roko, pengine unatumia mic ya kanisani, pengine ya hivyo. So hivi ni vitu ambavyo huwa tunatumia watu ambao tunatumia vitu roko. Pia nimeweka EQ, nimekata rock kwa kiasi kidogo sana kwa sababu sound card sio nzuri ambayo nimetumia. Nimekata rock kama unavyoona, nikaboost high kidogo kwa sababu ya pia kama unataka kujua kutumia EQ, tutorial ipo kwa ajili yako. Ya, kwa kuwa kulikuwepo na noise pia nikaweka hii hapa denoise ya anavyokuwa kawaida.
Mdogo mdogo haturudi nyuma, tukatishi tamaa. Mdogo mdogo tunasonga na Yesu we. Haturudi.
Hii hapa denoise kuiseti pia ikae vizuri, unaweza ukaandika hapo kama unahitaji tutorial pia. Lakini hii hapa ni simple tu, Drag vyote chini hivi, usichague preset kwa sababu kama ukichagua preset inaweza ikatengeneza kitu kama uji uji, yani mtu anasikika vibaya, unakuta anasikika vibaya. So inatakiwa uwe makini kwenye kubalance.
Haturudi nyuma, tukatishi tamaa. Mdogo mdogo tunasonga na Yesu we.
Unaona chini kidogo nipunguze
Haturudi nyuma, tukatishi tamaa. Mdogo mdogo tunasonga na Yesu we.
like that. So nimeitumia hiyo, but kwenye kuna vocal zingine zinagoma kutumia hiyo, kwa hiyo inatakiwa uweke nani, yani uweke kitu cha kureduce noise ambacho ni kizuri. Pia nili boost hapa gate nikakata noise, nika boost na hii hapa kwa ajili ya, yani unaona kama hivi ninavyopeleka mic mbali hivi na ninavyosogeza hapa, unakuta kuna utofauti, mwimbaji hawezi akaimba kwa umbali ambao uko sawa. Ndio maana nikaweka hii hapa Vox, nika boost kidogo, nikaweka hii. Na kingine niweka diisa kwa ajili ya kuna sehemu wameimba mdogo mdogo tunasonga naye s, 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 songa. Sasa wewe nikapunguza hizo s kama unavyoona, kareduce tu kidogo. Then nikaja nikalimit vocal yangu ishie wapi. Hakuna vitu vingi, usimix sana kama unatumia mic ambazo ni raw, yani hazieleweki eleweki, usimix sana. Na huko kwenye track nimeweka autotune na gate kama unavyoona, autotune.
Songa na Yesu we. Haturudi nyuma, tukatishi tamaa.
Sio kwenye vocal zote, hizi za juu mbili tu nimeweka gate, na yenyewe nimeweka kidogo sana, yani kidogo sana ya negative 47.9. Mixing huwezi kukopi, kuna vitu ambavyo ni must. Kimfano kwenye kumix mara nyingi ni mixing chache ambazo unaweza ukaacha kuweka reverb, delay, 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 not a delay, delay. Sorry, sorry, sorry. Yeah, hizi zingine ni autotune tu, hazina mambo mengi, na nimeziadi zote kwenye group moja. Nimeadi kwenye group moja, kwa hivyo vyote vilivyopo hapa vina sound kwenye group moja. Kwa hiyo kama unavyoona ni hivyo tu, sijaweka makorokoro mengi. Weka sound hivi tukapata sound hii hapa. Bado sijamaliza, sijamaster, sijamaliza vizuri kufanya mixing, but kwa hapa sio mbaya sana.
Mdogo mdogo tunasonga na Yesu we. Haturudi nyuma, tukatishi tamaa. Mdogo mdogo tunasonga na Yesu.
Utanisamehe kidogo, laptop yangu ni nzito kidogo, ni ndogo. Ya, ndo tunaanza yani, lazima uanzie chini, you know. Asante, subscribe, lakini pia kama unahitaji kunipa kazi yoyote pengine ya beat, unaweza uka type hapo kwenye comment. Ya, lakini kitu kingine usisahau kusubscribe. Ya, unaweza ukanicheki pia kwa namba 0765045200.